Dada Meda, sidhani kama nakufikisha mbali. Kwa kweli mimi nakutakia safari njema huko unakoenda, na Mwenyezi Mungu akutangulie, kwa sababu matatizo uliyokuwa nayo ni makubwa sana. Lakini ukiona kwamba mambo yanakuwa magumu, urudi hapa kijijini. Ni kweli baba ana maneno, ni kweli atasema hivi na vile, lakini mwisho wa siku sisi ndio ndugu zako tuliopo. Usisite kurudi, mimi niko nitakukingia kifua. Naenda kayamaliza na mwanao, na naamini kwamba mwanao atakusikiliza kile ambacho unaenda kumwambia. Asante sana Kasheshe kwa msaada wako, na nashukuru kwa maneno yako pia, lakini usijali kuhusiana na mimi. Nimemzoea mjomba, ni mjomba wangu. Nitafanyaje? Ndivyo alivyo, hatuwezi kufanya kitu chochote kile, lakini namshukuru kwa maneno yake, ananifanya kwamba mimi niweze kufikiria zaidi makosa niliyoyafanya. Ni kweli anachokisema mjomba, wakati mwingine saa mbovu huwa inasemaga ukweli. Nilikosea, sikujipanga, niliamini nyakati zote nitakuwepo na Kisesa. Sikujua kama ipo siku Kisesa angeniacha. Meda, hiyo ni mitihani humpata kila mtu. Unachotakiwa tu ni kujipanga baada ya mitihani kutokea, ili usichanganyikiwe zaidi. Lakini mimi sioni kama hapo kuna kitu chochote cha kujifunza. Wewe umeshasema kwamba ule mwanaume alikuwa kuruhusu kuweza kufanya vitu vingi. Ni vitu gani ambavyo ungeweza kuvifanya wakati yeye ndiye aliyekupeleka mjini? Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo. Wewe nenda kaonane na mwanao, zungumza naye, mwelekeze kile unachotaka kumwelekeza. Naamini kwamba mwisho wa siku atakuelewa, na kama utahitaji tena kurudi, sisi tutakupokea. Kijijini hapa ni pakubwa bwana, tutahangaika vibarua vya hapa na pale. Uwe tu jasiri na mwenye nguvu. Sawa, mimi ni kushukuru na niwaache muweze kubaki salama, na naamini tukikutana tena labda tutakuwa tunazungumza vitu vingine. Wacha mimi niwahi kabla basi alijaniacha, kwa sababu basi lenyewe linalotoka huku kijijini ni moja tu kuelekea mjini. Japokuwa hata huko mjini kwenyewe sijui hata naposhukia ni wapi. Naamini kwamba nitapata gesti hata ya bei rahisi, hata 20,000 niweze kushukia. Na kuhusiana na mimi tutawasiliana zaidi. Sawa mdogo wangu? Sawa dada, uwe na safari njema, na mawazo tafadhali punguza, usije ukagongwa na gari. Msalimie mwanao.
Mwanaume mwenzangu, unatundika mwanamke mimba alafu unakimbia katika kijiji. Leo tena umekuja umevaa suti, yaani umekuja kuwachagiza watu, yaani wakuone kama wewe unakuja unakataa. Mwenyekiti wa kupaka, mwenyekiti wa kuchemshwa, naona umeamua kurudi. Kina sokomoko tukajiuliza, vipi tena mwanaume anakimbia majukumu? Hujawahi hata kusingiziwa na mtoto, unawezaje kuacha damu yako ukakimbia wewe?
Kisesa, nakujua kule unakotokea na huu sio wakati wake. Naelewa hicho unachokisema, na mimi sikukimbia. Nani alisema mimi nimekimbia? Hiki kijiji kina watu wanafiki, wazandiki sana. Mimi siwezi kukimbia majukumu yangu. Nimehudumu katika kata hii kwa muda gani? Nimekaa hapa, nimewaendesha nyinyi katika kijiji hichi kwa muda gani nije nikimbie majukumu? Mimi kama mtoto atakuwa ni wa kwangu, nitafurahia. Siwezi kukimbia mtoto.
Kijiji hichi sio kimbea, lakini wewe uliogopa wangekubandua hizo ndevu. Na yule mwanamke namna ambavyo alivyochanganyikiwa, umeingia nyumba isiyoingilika. Umeenda kujibebea, yaani kumbe ulikuwa unaenda pale wanakupa visupu, mwenyekiti unasundukia, wanakupa vipesa unavitia mfukoni, na binti mwenyewe ulikuwa unamtia mfukoni, mnazunguka kwenye giza hapa. Nasikia makutano yenu ni kwenye ule msitu, na mimi mwenyekiti atakayekuja nitamwambia tukakate ule msitu, kwa sababu umeleta watoto wengi ambao baba zao hawafahamiki na hawakubali majukumu.
Hebu mzee, niache, nenda na safari zako tafadhali. Sitaki kugombana na mtu yoyote katika kijiji hiki. Mmeshanitafutia matatizo na sasa hivi natakiwa niweze kwenda polisi. Tafadhali, wewe ni mzee mtu mzima sana. Watu walitegemea wewe uwepo ni mzee wa busara hapa kijijini, lakini katika watu wa hovyo katika hiki kijiji ni pamoja na wewe Sokomoko. Huna msaada wala mchango wowote katika hiki kijiji. Bora hata mimi nimewahi kuwa mwenyekiti, wewe unaweza kuwa nani? Hmm? Hata buibui tu huwezi kuwa.
Angalia hiki kichwa dagaa kinachoongea. Wewe unaongea kuhusiana na kitu gani? Ni nani uliyekuwa unamuongoza zaidi ya hao wanawake? Hao wanawake ndio ulikuwa unadanganya danganya, unashika masketi huku unaruka nao huku. Unamuongoza nani wewe? Nani asiyekujua wewe ni mpalachuo katika hiki kijiji?
Yaani wewe kazi yako ni watoto wadogo wadogo, mpaka umefukuzwa kwenye wenyekiti kwa sababu ya ungumbaru. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Mimi sokomoko? Ah, we hatufanani.
Shogangu nakupa umbea lakini ukae kimya na kujua.
Mama Kambo vipi tena jamani? Mbona unataka kunitia yani ushanitia kapilipili kandimu tena unaanza kunichachua kidogo, alafu unaniambia kwamba unanijua. Unanijua hiyo vipi mdogo wangu? Mbona unakuwa hivyo nanongwa? We kama umekuja na umbea we umwage, kuna shida gani? Kuna kitu gani tena? Eh? Au Mia tena kashabeba kimimba kingine, anaogopa tena kurejea huku kijijini.
He? Kimimba kingine kakitoa wapi? Unaona sasa maneno yako? Hata umbea wenyewe sijakupa tayari umeshaleta stori zako. Hizo stori unatungaga katika kichwa chako, iko kichwa chako kina matatizo gani? Kapata ujauzito wapi? Mimi hilo sijalisikia. Hiyo ni story umetunga katika kichwa chako. Sasa nisikilize. Mama hataki kukushirikisha vitu kwa sababu wewe anakujua wewe mdomo lopolopo. Waga unamsema mama vibaya na mama hapendi. Hakuletea stori za mwanaye. Wewe unakuja unaanza kumshauri vitu ambavyo havieleweki. Ndio maana anakuficha.
Kwa hiyo mama yako hicho ndo alichokuambia. Yaani mama yako yule wa kulialia ndicho alichokuambia. Kwa sababu analeta stori za Mia za ajabu ajabu hapo, mimi namkosoa na niona mimi kama vile mchawi, mshirikina yani. Katika hii nyumba mnanichukulia mimi kama vile hamnazo, mshirikina fulani hivi, nachungulia kitu fulani hivi mimi mwenyewe sikielewi na nini. Lakini mimi nawaambiaga ukweli. Huyo Mia huko mjini anafanya kazi gani ya kutualika sisi sote? Tusiende tukalala nje huko. Nasikia mjini huko watu wanaombaomba tutajikuta mjini wewe na mshepu wako huo, bora hata watu wanaweza wakakuona wakakuchukua. Haya, mimi niko kama mchi wa sabuni, nani ataniona?
Yaani we Mange, bakigi na dharau hivyo hivyo. Huwezi kujua mwenzako labda amejipanga. Mimi mwenyewe simwamini Mia. Lakini katika hili labda kunaweza kuwa na ukweli. Labda kuna kitu ambacho anakifanya. Sasa umbea wenyewe ndio hivi. Mama kamwambia Mia kamwambia mama, tusubiri mpaka miezi 6 ikipita, alafu ndo tualike tuweze kwenda. Na nilikuwa nakupa hizi habari kwa sababu na wewe utakuwa umemaliza shule. Si unatamani kwenda mjini? Kwani ukilala barabarani kuna shida gani? We nani atakaye kuopoa bwana? We mwenyewe kama komanda. Akikugusa mifupa mikavu.
Unaona, haya ndo mambo ninayoyasema. Miezi 6. Mimi nilimwambia mama yako lakini hakunisikia. Si haya sasa kaja kuyasema, anaona aibu kuja kunirudishia mimi. Kama ndo siri mwenyewe mdogo wangu, wala hata usijali. Mimi michezo nishaielewa. Hakuna cha nini wala nini. Twende mjini kwa kazi gani bwana? Huko mjini atatulisha nini? Anataka tuwe na njaa? Anataka tukajiue huko mjini? Ah, we, nani anaenda kwanza huko mjini? Nilikuwa natishia tu. Mimi kijijini hapa nipo, nitapika mama ntilie mpaka jiko lenyewe yani. Nilikuwa nimesahau.
Hebu acha ukicha wako huko. Nimekuachia chakula kule. Uende ukale na vyombo vioshe. Mimi nimepika, wewe utaosha vyombo.
Ningependa uweze kunielekeza vizuri somo hili la vipodozi, kwa sababu kwa kweli mimi sijatumia vipodozi hivi vyote, na kila ninachokiona hapa kwangu kinakuwa ni kigumu. Nataka licha ya mimi tu kuweza kuuza hili duka la vipodozi, niweze kuelewa na faida za hizi vipodozi, kwa sababu siwezi kuanza kuuzia mtu wakati mimi mwenyewe hata akiniuliza faida zake sijui, zinasaidia kitu gani sijui. Ndio maana nikaweza kukulipa wewe uweze kunisaidia, kwa sababu biashara hii umekaa nayo kwa muda mrefu.
Kuhusu kukuelekeza tu binti yangu, hilo halina shida. Mbona kukuelekeza ni kitu kirahisi, sio vitu ambavyo ni vigumu, labda unaweza ukapita huku ukapita huku. Najua maana mimi nikasema kila siku tutakuwa tunafanya japo labda vipodozi 7 na kuelezea kazi zake, unaandika katika daftari, unakuwa unapitia na mpaka utakapojua. Lakini vitu vingine wewe unaweza tu kujiuzia ama ukatafuta mtu ambaye anauelewa kwa sasa, akasimama hapa dukani akauza, alafu ukawa unamlipa mshahara wakati huo wewe unajifunza, ili ujipe nafasi zaidi ya kuweza kuelewa mambo mengi.
Sawa, mimi niko tayari, lakini sijui huyo mtu nitampata wapi. Sina ufahamu sana na mambo ya hapa mjini. Tafadhali naomba unisaidie, kwa sababu Grace ndio aliyekukabidhisha kwangu. Naomba unisaidie niweze kupata huyo msichana, lakini tafadhali naomba unitafutie mtu ambaye atafanya biashara yangu iweze kuchangamka na kwenda. Sijaweka vipodozi kwa ajili ya kuvundika. Nahitaji niweze kupata pesa na hii pesa yangu ambayo nimewekeza hapa iweze kurejea. Wakati huo ukiwa unanifundisha, naamini kwa miezi 3 angalau nitakuwa nimepata kitu.
Miezi 3 kwa vipodozi ni kitu kirahisi mama. Ni kitu kirahisi, ni kujua tu ngozi hii ni ngozi ya aina gani, ni ngozi ya mafuta, ni ngozi kavu ama ni nini.
Ni vipodozi gani mtu atumia akiwa na ngozi kavu, ni vipodozi gani mtu atumia akiwa na ngozi ya mafuta, ni vipodozi gani mtu atumia akiwa na ngozi moderate. Hicho ndo kitu cha kuweza kuelewa. Lakini kusema kuchukua muda mrefu, labda iko kichwa kiwa ni kizito sana mama. Na mimi katika wanafunzi ambao nimewafundisha, hakuna mwanafunzi ambaye amekuwa na kichwa kizito cha kufundishwa mambo ya vipodozi miezi 6. Hayupo mama.
Nashukuru Mungu nimefika salama. Namuomba Mungu akafungue kila aina ya baraka katika hii nchi niliyokuja. Sitobaki kama nilivyo, wala sitobaki kama ninavyoingia. Nitakuwa mtu wa tofauti kabisa. Maisha mapya, bila familia yangu, bila mtu ninayemjua. Lakini naamini kila kitu kinawezekana. Ardhi hii, naomba unifeve mimi. Unipatie kila kitu ambacho sijawahi kuwa nacho. Amani, furaha, upendo, afya njema na pesa za kutosha. Cheers kwa mwaka wangu mpya. Daktari, huyu mgonjwa tunamfanyaje? Dr. Grace hayuko hapa. Nimejaribu kuweza kumpigia, lakini hapokei simu. Angalau yeye alikuwa anafahamiana na huyu mgonjwa kwa sababu alikuwa ni mwekezaji wa hii hospitali. Labda tungeweza kupata ndugu zake wakaja wakatupa ni nini cha kuendelea nacho. Hatuwezi kukaa na mtu ambaye hata kesho yake yenyewe haijui. Tunafanyaje naye huyu mgonjwa? Wewe kama daktari mkubwa na mmiliki wa sasa wa hii hospitali, labda uweze kutuambia.
Tativa, sidhani kama kuna kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya kwa huyo mgonjwa. Hali yake ndio imeshakuwa hivyo, hakuna mabadiliko yote yanayoonekana. Mgonjwa hafumbui macho. Tumejaribu kila tuliloliweza, lakini hakuna mabadiliko, na hata kama ikitokea mabadiliko, sidhani kama yatakuwa mabadiliko makubwa. Anaweza aidha asitembee ama ashindwe kuongea ama asiwe na akili nzuri kwa ile operation ambayo tumefanya kwake.
Kwa kweli mimi nadhani ingekuwa ni vizuri kama tungeweza kupata ndugu zake, kwa sababu nimejaribu kuangalia hata yule msichana ambaye aliyemleta, aliyekuwa anakuja kumuona, naye kumbe sio ndugu yake, ni msamaria mwema tu alimuokota huko. Sasa nashindwa kuelewa. Ina maana huyu baba na uwekezaji na pesa zote alizokuwa nazo hana ndugu hapa mjini? Au labda tungeenda kwenye mambo ya vyombo vya habari tukaenda kumtangaza, labda ndugu zake wanaweza kujitokeza.
Yes, ni idea nzuri, tunaweza tukafanya hivyo, lakini hata ndugu zake wakipatikana hawezi kufanya kitu chochote kwa sasa. Na sikujua kama yeye tayari sehemu ya hospitali yote alikuwa ameshamwachia Grace, kwa sababu mpaka Grace mimi naye tunasainisha na makaratasi tayari jina la huyu mwanaume lilikuwa limeshaondoka, na ndiyo maana nilikuwa na wasiwasi kidogo hata niliponunua hiyo hospitali. Nikamwambia Grace niweze kumlipa pesa nusu na nusu nitamlipa iwapo nikipata consent kutoka kwa huyu mgonjwa.
Lakini daktari, unajua mimi nilikuwa sijajua kama ni wewe ulinunua hiyo hospitali mpaka hapo jana. Kwa nini Grace alikuwa anaiuza hiyo hospitali kwa haraka namna hiyo, wakati ni sehemu ambayo ilikuwa inamuingizia pesa na ni sehemu ambayo alikuwa anaonekana anaipenda? Unadhani huyu mgonjwa atakuwa amempaje Grace hizo dokumenti zote wakati mgonjwa mwenyewe kuongea ongei? Au labda walishakabidhiana huko zamani. Nashindwa kuelewa daktari, nisamehe. Nina maswali mengi sana, sio kawaida hii.
Mimi nadhani hili hata sio la kuumiza kichwa, kwa sababu mimi na Grace tumeandikishana mali tukiwa polisi na pia tumewashirikisha nao wanasheria, sio moja zaidi ya mmoja, na tulikubaliana kwamba iwapo itakuwa ni mambo ya kilaghai, basi Grace atanirejeshea pesa zangu na atakutana na sheria. Sidhani kama anaweza kufanya utoto wa namna hiyo. Nadhani labda alichoka na kuamua kupumzika, sijui.
Napata wakati mgumu daktari, lakini ngoja niamini hivyo. Msichana mbabaifu, kiruka njia. Sasa nimekuja kukuambia kitu kimoja. Huyo mume wako mliokuwa mnakimbizana huko kwenye makahawa, kwenye mamiti, ilikuwa kidogo mng'atwe hata na nyoka. Amerejea hapa kijijini. Mwenyekiti mstaafu amerejea hapa kijijini na ametoa ujumbe. Lakini mama, mimi nina uhakika mimba hii ni ya mwenyekiti.
Kule nilikoenda nilikuwa namsingizia tu kwa sababu nilimuona ni kijana. Angalau ningeweza kuficha aibu yangu. Nimewezaje kutembea na mzee? Aibu ilinitawala. Nikaona njia pekee ya kuweza kuficha aibu ni kwenda kwa kina Marco, kwa sababu naye Marco nilikutana naye, siwezi kukataa. Lakini tayari nilikuwa tayari ni mjamzito. Siwezi kumbebesha majukumu ambayo siyo ya kwake. Unaona namna ulivyokuwa mjinga. Eti kwa Marco nilikuwa namsingizia tu. Hauna thubutu kabisa kuweza kutoa ulimi wako nje kama nyoka. Unaanza kuniambia mambo ya upumbavu. Sasa ndo huyo mwenyekiti amesema kwamba anasubiri huyo mtoto aweze kuzaliwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuamini katika hiki kijiji. Kila mtu anakuona ni kama ngumbaru mzee. Yaani wewe kazi yako ni kuruka huku kutanga na wanaume. Ulikuwa unajua mimba ni ya mwenyekiti, huko kwa kina Marco ulinipeleka kwenda kufanya nini? Kama wewe sio mzinifu. Mzinifu kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye kidole gumba. Nisamee mama kwa kuweza kukutia aibu, lakini nakuahidi haitojitokeza tena. Hili limekuwa kama funzo kubwa kwangu. Nilitakiwa niweze kuwa mfano hata kwa mdogo wangu, lakini nimeshindwa kuweza kuwa mfano. Wote wananicheka, kila ninapopita wananinyoshea vidole. Mama, tafadhali naomba usinifukuze, usinikane. Mimi bado ni binti yako. Tafadhali mama yangu. Yaani wewe unaona hii ngumi nitakukandika nayo nipasue iko kichwa. Unafikiri najali hata huyo mtoto ambao umebeba huko tumboni? Sijali chochote. Nenda kaniletee ugali nile kabla sijakung'ata hapo masikio. Unasema kwamba Kibiriti Ngoma amemrudisha pale ofisini? Imekuwaje wameweza kumrudisha pale ofisini wakati mtu tayari walishamfukuza kazi? Ni sheria gani ya ile ofisi ambayo inasema kwamba mtu aliyefukuzwa kazi aweze kurejeshwa? Lakini mimi nawaomba kitu kidogo tu, kuweza kuniondolea comment ambayo wameiweka katika cheti changu niweze kupata kazi, lakini imekuwa ni ngumu kwao. Naonekana ni kama mtu ambaye nimeiangusha kampuni nzima wakati kampuni inaendelea kuoperate. Hili linawezekanaje? Dada Ana, inavyoonekana ni kwamba Kibiriti Ngoma alikuwa anazidiwa na mafaili, lakini pia ni watu ambao waliosababisha yeye mpaka akatolewa katika nafasi ambayo aliyokuwa nayo, ikiwemo wewe. Sasa wewe haupo tena pale ofisini. Aliyeshika katika kile kiti ni Melinda. Wameenda wameangalia kila kitu kilichokuwa kimetokea, wameona Kibiriti Ngoma kuwa na makosa. Ana, mimi nadhani wewe kaa mbali tu na ile ofisi, usijitafutie matatizo zaidi. Adelaida, unanishauri kama nani? Wakati nilikuomba msaada na ukakataa kuweza kunisaidia. Dada Ana gani ambaye unamjua wewe? Nadhani umeamua kuungana na marafiki zako. Hata hapa uko na mimi kwa sababu ya unafiki tu. Umejua ukiniletea taarifa hii ni taarifa ambayo itakayoniumiza moyo. Umekuja kuniambia ili uone mimi nitakuwa na reaction gani. Lakini wacha nikwambie, mimi nina akili kuliko unavyodhani. Na kama mnafikiria kwamba mimi maisha yangu yatakuwa yameishia hapo, nimepambana sana hapa mjini. Nadhani kilichopo wewe ungemrudia tu Mungu wako. Umeniita mwenyewe hapa, sikujileta hapa. Nilikuwa napita na shughuli zangu, lakini wewe si ndo ambaye umeniona ukaniita hapa. Yaani mimi kuja kukueleza kile ambacho ulichotaka kusikia, nimekuwa mbaya kwako. Ana, acha kumtafuta mchawi wa maisha yako. Wewe mwenyewe ndo umejiloga, wewe mwenyewe ndo umejiharibia maisha yako, na hakuna mtu mwingine tena yoyote ambaye ameingia katika maisha yako. Ulikuwa mchawi wa ofisi, sasa hivi ofisi yote ina furaha. Toka kabla sijakupasua iko kichwa. Toka na kichwa chako kimekaa kama gome la miti. Melinda, nakushukuru sana. Yaani nimemwambia babangu nimepata kazi. Babangu ameniambia kwamba akatoe sadaka kabisa kanisani. Hebu angalia mzee wangu alivyokuwa na furaha. Na anakuombea dua Melinda, ukapate kufanikiwa. Lakini pia nimefurahi sana kuweza kuwa tena mazingira ya kazini. Na kiukweli kazi niliyopatiwa sasa hivi ni kazi ambayo naipenda. Ni kazi ambayo nilikuwa naiwaza kwa kipindi cha nyuma chote. Sasa hivi ndo nimekuja kupata kitu ninachokipenda. Nafurahi kuweza kusikia hivyo Kibiriti Ngoma. Kwa kweli nikwambie tu kitu. Mimi nikikuona wewe unaendelea na namna ambavyo unavyofurahia, nafarijika sana. Kama rafiki yangu nataka tushinde wote, tufike mbali wote. Hata kama tutakuwa tumepitana katika mambo mawili matatu, tutasaidiana tu tufike tulikotoka. Tumetoka mbali, tumetoka nyumbani kuja kubadilisha maisha ya nyumbani.
Tumekuja kutafuta ili turudi tukafanye makwetu paweze kupendeza kama kwa watu wengine. Ni kweli kabisa hayo unayoyasema. Sisi ndo kubadilisha maisha ya wazazi wetu kama wazazi wetu walishindwa kutubadilishia. Hawakuwa na pesa, hawakuwa na mwamko ambao tuko nao sisi, hawakuweza kupata nafasi ambazo tumeweza kuzipata sisi katika kuweza kufanya kazi. Kwa mara ya kwanza nilianguka, sasa nimeinuka, nimejifunza. Na kwa hili rafiki yangu, tutashinda pamoja, tutafika pamoja na tutabadilisha makwetu kama nia yetu ilivyokuwa. Tutajenga makwetu, tutajengea wazazi wetu, watakaa katika majumba mazuri na watafurahia matunda yetu. Haya rafiki yangu, nadhani twende tukalale. Tumeshakaa hapa sana na kupiga hadithi zote ambazo tunatakiwa kuzipiga. Mimi nadhani nimechoka, natakiwa nilale muda wa kutosha, na wewe pia, ili kesho tunapokwenda ofisini tusiende tena kama wachovu, tuende kama watu ambao tuna nguvu, hari mpya, na watu ambao tunatambua nafasi ambazo tumezipatiwa kuweza kuzitendea haki. Haya ndugu yangu, tuende tukalale.